Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia nje ya Tanzania. Kama unavyomfahamu Haji Sunday Manara huwa anapenda sana kuwatania upande wa Yanga katika mambo tofauti tofauti na mambo mbalimbali. Nitaomba moja kwa moja nikuwekee posti nyingi sana ambazo ameziandika juu ya Yanga. Nadhani kama ambavyo umeiona hiyo video ambayo inaendelea, ni miongoni mwa watu wakiwa wanaserebuka katika mambo yao ambayo huenda yalikuwa ni tofauti na kile ambacho Haji Sunday Manara amekitumia kuwatania upande wa Yanga. Ameposti video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na chini ameandika ujumbe moja kwa moja akiwatania upande wa Yanga juu ya yale yote ambayo yanaendelea, huku pia wakiwa chini ya udhamini mkubwa wa GSM, Antasport na vinginevyo kadha wa kadha. Ameposti video hiyo na chini ameweka ujumbe anasema hivi: baada ya Hersi Saidi at Kasmir 88 kuwapiga kamba nyingine utopolo ya kuwasaulisha ahadi yake ya ubingwa msimu huu na kudai aulizwe yeye. Hivi ndivyo shabiki Gendaheka la Utopolo lilivyokuwa likiweuka kikongo kwa furaha ya kuwatoa relini. Anaweka emoji za kukela. Uzuzu wa Utopolo ndio upo hapo, badala ya kuulizia ubingwa wenu aliowaahidi mnashangilia unduza mpya. Kwa hiyo ubingwa basi tena Gasta Diallo. Nitaomba tulizungumze jambo hilo ambalo Haji Sunday Manara ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye anasema kwamba kama unavyofahamu mwanzoni mwa msimu huu, wakati tunaanza ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu 2020 2021, Engineer Hersi Said aliweza kuambia mashabiki wa Yanga kama Yanga Sports Club wataukosa ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania basi aulizwe yeye. Yaani lawama zote ambazo Yanga Sports Club waga wanazielekeza sehemu tofauti tofauti, kama Yanga wakiukosa ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania basi moja kwa moja lawama zote wazielekeze upande wa kwake, lakini pia na GSM. Lakini tukiangalia hadi hivi kwa sasa michezo ambayo kadha wa kadha Yanga wameshiriki na Simba, michezo kadha wa kadha ambayo wameshiriki Simba wakiwa vinara wa ligi ya Vodacom Tanzania wakifuatiwa na Yanga, probability kubwa ni Simba kwamba anakwenda kushinda ubingwa huu kwa mara ya 4. So Yanga huenda wasiupate. Kwa asilimia kubwa Simba wanakwenda kuchukua ubingwa huu na wanakwenda kuutetea kwa mara nyingine tena. Sasa kwa sababu Yanga wataukosa ubingwa, je, Engineer Hersi Said atakuwa tayari kuyajibu yale maswali? Sasa Haji Sunday Manara anasema kwamba sasa huyu Engineer Hersi Said anataka awakwepeshe Yanga ili wasimuulize juu ya ubingwa, ndio maana anatengeneza vitu vya aina fulani ambavyo kwa tafsiri ya haraka haraka unaweza kusema kwamba Haji Sunday Manara amemaanisha Engineer Hersi Said anatengeneza propaganda ambazo zitaweza kuwapoza mashabiki wa Yanga ili wasiende kumuuliza kwa nini tumeukosa ubingwa. Ni kwa nini? Nadhani hapa Haji Sunday Manara amerudi katika swala la usajili ambao inadaiwa kwamba Engineer Hersi Said ameshatoa Kongo na amekwenda kukamilisha dili la usajili la mchezaji anayefahamika kwa jina la Djuma Shabani ambaye ametajwa kuwa beki ambaye thamani yake ni kubwa sana Afrika Mashariki na Kati, ni zaidi ya bilioni 1.1, na hata kwa wachezaji wazawa na wengine wa kimataifa ambao huwa wanakuja kushiriki ligi ya Vodacom Tanzania hakuna mchezaji ambaye amefikia dau hilo au ambaye tumeshuhudia kabisa akinunuliwa au akauzwa sehemu yoyote kwa dau la bilioni 1.1. So Haji Sunday Manara anasema kwamba swala hilo la Yanga kumsajili Djuma Shabani huenda ni propaganda ambayo huyu Engineer Hersi Said anaiandaa ili mashabiki wa Yanga kuwapoza ili wasiweze kuuliza juu ya ubingwa kwa msimu huu. Je, kupitia hayo ambao nimekuelezea lakini pia na kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara, wewe utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next. Bye bye.